Na mtazamaji, kongamano la kuadhimisha makala ya 56 ya msimu wa Jalsa Salana limekamilika hii leo katika msikiti wa Magra eneo la Gurunanak katika kaunti ya Nairobi. Kongamano hilo liliweza kuwaleta pamoja zaidi ya waumini 1,000 wa dini ya Ahmadiyya. Kauli mbiu ya kongamano hilo ikiwa ni upendo kwa wote, chuki si kwa yeyote. Mwanahabari wetu Emmanuel Kilongi alijumuika na waumini hao katika msikiti wa Magra na kutuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kongamano la Waislamu wa dini ya Ahmadiyya lilisheheni mafunzo ya kidini ya amani kutoka kwa viongozi wa dini, waumini wakionekana kuyafuatilia mafunzo hayo kwa umakini.
Mungu wetu huyu ndiye Mungu atimiziwaye ahadi, muaminifu na mkweli. Atawaonyesheni yote aliyoahidi, ijapokuwa hizi ni siku za mwisho za dunia na ndio zama za mabalaa nyingi kushuka, lakini hakuna budi dunia hii ibaki mpaka yote hayo yatimie aliyoniahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mbinguni kuna mwamko kwa ajili ya mwito kwenye haki. Watu wenye tabia safi wameendelea kupokea malaika.
Wakiwa katika Yoruba au Asia, wote walio na tabia njema wavutiwe kwenye umoja wa Mungu na kukusanyika katika dini moja. Hiyo ndiyo shabaha ya Mwenyezi Mungu niliyotumwa kwayo. Basi ifuateni shabaha hii, lakini kwa upole, hulka njema na kukazania maombi.
Hata hivyo, waumini wa dini ya Ahmadiyya waliotangulia mbele ya haki wakikumbukwa na waumini wengine kama njia ya upendo na amani.
Mr. Hussein Kimungui, Sinoko Jamaat, Mr. Rajab na Shisakho Shibinga Jamaat, Mzee Salim Ondiek na Musasi Jamaat, Mzee Bakari Amanya Matawa Jamaat.
Kando na hayo, viongozi wa dini ya Ahmadiyya hawakukosa kutaja baadhi ya changamoto ambazo wanapitia katika kueneza imani yao, wakitumia muda huo kuwarai viongozi wa mataifa kuwatendea haki na kuwapa uhuru wa kuabudu.
Dear brothers, Jamaat Ahmadiyya, under the guidance of Khilafat, has always shown an exceptional example of establishing peace for over a century. Ahmadis in hundreds have been martyred, thousands have been injured or imprisoned. Hundreds of Ahmadi mosques, houses and properties has been burnt or destroyed. Even by legislation of some governments, Ahmadis have been denied their basic human rights of worship and social rights. But everything, members of Jamaat Ahmadiyya have never reacted unlawfully or violently or created disorder. And they always appeal to governments peacefully while they are being persecuted in countless ways in many countries of the world.
Baadhi ya waumini waliohudhuria kongamano la siku mbili katika eneo bunge la Starehe, kaunti ya Nairobi, wakisema kuwa mafunzo hayo yatawawezesha kujijenga kiimani, undugu na upendo kwa wengine.
Kutoka sehemu mbalimbali, kutoka eneo mbalimbali, na vile tunajua maksudi na lengo haswa ya mkutano ni watu wa jumuiya wakutane na wajuane na wakutane na wapate udugu na urafiki, na pia watu wapate ilmu ya dini, waelimishane. Wasomi wanatoa lectures, watu wanasikia, wanapata ilmu ya dini.
Dhehebu la Uislamu la Ahmadiyya, kitu chenye ambacho mimi najivunia nacho ni kwamba sisi tuko na kiongozi mwenye ambaye anatuongoza dhehebu la Ahmadiyya ulimwengu mzima, so hiyo inafanya tunajivunia kwa sababu katika Qur'ani inasema ya kwamba yule mwenye ambaye hatakuwa na kiongozi basi naende msituni aweze kung'oa mizizi ya muti aume kwa mdomo yake na anyamaze.
Basi kuna baadhi watu wamesonga karibu na Mungu kwa ajili ya Masihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale bado wanasema wanasubiri, wanabaki kwa giza, lakini hawaelewi. Lakini watakapogundua wataingia katika jumuiya kwa haraka haraka, kwa ajili watakuwa wamekubali Masihi alidhihirika katika ulimwengu huu.
Kusaidia viumbe vyake. Kama tunaabudu Mwenyezi Mungu lakini tunasahau Viumbe vyake. So tumesahau nusu ya dini. Watu wanapata shida, tabu wakati ya mafuriko, shida mingine, tatizo fulani. Pia tunajifunza katika hiyo jalsa vipi tunaweza kusaidia watu wengine katika shida, katika msiba na katika hali tofauti tofauti, na hiyo mambo mengi tulijifunza.
Na mahudhurio kwa hakika ya mwaka huu ni mahudhurio mazuri sana, ambayo takriban watu 1250 wamehudhuria jalsa hiyo, ambayo kwa hakika miaka ya nyuma ilikuwa si rahisi sana kupata idadi kama hiyo.
Mwishowe, amiri wa dini ya Ahmadiyya akitamatisha kongamano hilo kwa dua la maombi kwa kuwaombea waumini ambao wanasafiri.
Mwisho wa safari huenda akawa mlinzi wao baada yao. E Mola mwingi wa rehma, mwingi wa rehma, mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, mwingi wa ukarimu, utukubalie dua zetu, utujalie tuwatawale wapinzani wetu kwa dalili zilizo wazi kwamba ni zako kila nguvu na kila uwezo.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, kaunti ya Nairobi.